Kutoka Mali mpaka Tanzania, Djigui Diarra, golikipa mwenye footwork yake, anacheza kama kiungo, ukimuona utampenda. Djigui Diarra, kipa aliyeileta Yanga na kuifanya Yanga icheze kama Barcelona, mfano wa Ter Stegen, Emmanuel Neuer, Claudio Bravo na makipa wengi duniani wenye footwork kubwa zaidi. Djigui Diarra, mdaka mishale, kila shuti kwake ni rahisi, anadaka kila kona, akiruka kulia utapiga kulia, akiruka kushoto utapiga kushoto. Djigui Diarra, mkombozi wa Yanga, akiwa golini utampenda, anadaka kama nyani. Tafsiri yake ni moja ya magolikipa waliocheza AFCON mwaka 2022 akiwa yupo kwenye bench la timu ya taifa ya Mali. Ni mtu mzito ambaye amefanya makubwa kwenye soka la Afrika tangu alipokuwa kwenye timu yake ya Stade Malien ya nchini Mali akiwa na Sadio Kanoute, wakiwa wanacheza pamoja kwenye timu yao moja. Aliwahi siku moja kusema kuwa ipo siku atakuja kucheza Tanzania, na hatimaye akafika kwa wananchi, akapokelewa vizuri, akadaka, akaionyesha Afrika Mashariki na Tanzania kwamba hana mpinzani. Msimu wake wa kwanza alichukua golikipa wa msimu akiwa ameweka kambani makombe makubwa matatu: kombe la ligi kuu, kombe la Azam Sports Federation Cup pamoja na kombe ambalo walilichukua dhidi ya Simba Sports Club. Huyo ni Djigui Diarra, the future is bright.